Tunakwenda kujifunza mwenendo na tabia ya mwanamke katika nyumba ya Mungu. Mwenendo na tabia ya mwanamke katika nyumba ya Mungu. Kwa jina naitwa Mama Mbaraka au Monica. Jana nilisimama kufundisha, baadaye nikafuatwa. Wewe unasimama kufundisha wakati hata hatukujui jina lako. Unaitwa nani? Naitwa Monica Mbaraka. Mbaraka sio baba yangu, ni mme wangu. Kwa nini nitumie Mama Mbaraka au Mrs. Mbaraka? Kwa sababu mwanamke ni mbeba jina la mme wake. Utasema amina kesho. Na wengine wao wanasema hamna badala ya amina. Uwe makini kumsikiliza mwenzako, anasema amina au anasema hamna. Mwenendo na tabia ya mwanamke katika nyumba ya Mungu. Mwambie mwenzako, mwenendo na tabia ya mwanamke katika nyumba ya Mungu. Mshike mkono, mwambie tunajifunza mwenendo na tabia ya mwanamke katika nyumba ya Mungu. Wengine hawasemi. Nimesema mwambie tunajifunza mwenendo, halafu mwambie uwe na mwenendo mzuri katika nyumba ya Mungu. Mwambie tabia zako ziwe nzuri katika nyumba ya Mungu. Umenisikia wewe? Shika sikio lake, mwambie umenisikia wewe? Amen. Kanisa ni familia ya Mungu. Kanisa ni familia ya Mungu. Au kwa lugha rahisi, kanisa ni mwili wa Kristo. Na huyu mwanamke amefananishwa na bibi harusi. Tutaangalia haya maandiko huko katika kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza na ule mstari wa 27. Wafilipi, sijui kama kuna msomaji au ndio tunasoma wenyewe. Wafilipi sura ile ya kwanza na mstari wa 27, Biblia inasema, lakini nipate wasomaji. Lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo, niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkishindania imani ya Injili. Mwenendo na tabia ya mwanamke katika nyumba ya Mungu, ambalo ni kanisa la Kristo, ambalo nyumba ya Mungu ni familia ya Mungu. Huyu mwanamke anatakiwa awe na mwenendo gani? Awe na tabia zipi katika nyumba ya Mungu? Ninajua tumeokolewa, tumehamishwa, tumetolewa kule tulipokuwepo tukaletwa, si ndio wapendwa, eh? Biblia inasema alituokoa Akatuhamisha, akatuketisha pamoja na mwana wa pendo lake katika ulimwengu wa roho, akatuketisha. Sasa mwenendo, Biblia inatuambia uwe kama unavyoipasa injili ya Kristo. Mwenendo uwe kama unavyoipasa injili ya Kristo. Injili ya Kristo inajitegemea. Huwezi ukaichanganya na kitu chochote, wala huwezi ukaipunguza. Ndio maana injili ambayo tumeipokea, tuliohubiriwa na wazazi wetu wa kiroho, tuliohubiriwa na mwasisi wetu Moses Kulola na watumishi wengine wa Mungu, kina baba yetu hapo, watumishi wa Mungu hapo, tumehubiriwa injili ya kweli ambayo ina uwezo wa kumbadilisha mwanadamu. Ina uwezo wa kumbadilisha mwanadamu kutoka katika hali ambayo sio ya kumpendeza Mungu, inamleta katika hali ya kumpendeza Mungu. Ndio maana maandiko yametuambia mwenendo wetu, mzunguko mzima wa maisha, mzunguko mzima wa tabia, mzunguko mzima wa matendo, mzunguko mzima wa muonekano wetu uwe kama inavyoipasa Injili. Yaani ule muonekano unapotokeza, watu wanapokuangalia, unajua mtu anapotokeza ile ni picha kamili ya maisha yake jinsi alivyo ndani. Hamna. Mwambie mwenzako muonekano wako ndio kitambulisho cha jinsi ulivyo. Yaani mweleze muonekano wako ndio kitambulisho cha jinsi ulivyo. Yaani unapomwona mtu tu yatosha kumtambulisha jinsi alivyo. Mtu akimuona kahaba, huwezi ukahangaika kujiuliza hivi yule ni kahaba au abe abe. Ukimwona chake doa, sio changu, chake. Mwambie mwenzako chake doa. Yaani huhitaji introduction, yaani huhitaji maelezo ya kukutambulisha kwamba huyu uliyekutana naye ni chake doa. Yaani ule muonekano, halo, ile kuonekana kwake ni kitambulisho tosha. Ndio tunajifunza mwenendo na tabia ya mwanamke katika nyumba ya Mungu. Ninasema hivi, wanawake wa kimataifa wa Injili, hata kama dunia ingebadilika wakaanza kutembea uchi, lakini wanawake wa kimataifa tubaki muonekano wetu na mwenendo wetu uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo. Usibadilishwe na mazingira, usibadilishwe na hali ya hewa, usibadilishwe na upepo, usibadilishwe na dunia. Dunia inapita, lakini atakayedumu ni yule ayatendaye mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Mwambie muonekano, mwambie mwenzako muonekano wako uwe kama unavyoipasa Injili ya Kristo. Mwambie kuonekana kwako rafiki yangu uwe kama Injili ya Kristo. Mwambie unaweza haya masharti? Amesemaje? Anaweza eh? Anaweza eh? Yaani mwenendo wenu uwe kama unavyoipasa Injili ya Kristo Yesu.
Inamtaka mwanadamu tabia. Unajua hivi kwa nini? Kwa nini? Biblia imesisitiza sana. Maandiko tumesoma yanatueleza kwamba uwe mwenendo wenu uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo. Ina maana ule mzunguko wa maisha yetu ya kila siku. Hatutakiwi wanawake kuishi maisha ya kinyonga. Wawili watatu wanasema amen. Nasema hivi, hatutakiwi kuishi maisha ya kinyonga. Maana kinyonga leo ni wa kijani, dakika chache ni wa njano, akipita rangi nyekundu na yeye ameshabadilisha. Yaani yeye ana fasheni zote, ana rangi zote. Kinyonga huwezi ukambabaisha. Yaani hata hapa tulipo anaweza akatujibu wote. Ukipita wewe anakwambia na yeye anayo, tena anajibadilisha. Sasa Wakristo au wanawake wa Injili, wakati tulionao ulimwengu umeharibika, naomba tubaki na tabia na mwenendo wa kimungu kama unavyoipasa Injili ya Kristo. Tusibadilike na dunia, tusibadilike na ulimwengu, tusibadilike na kuiga mitindo. Maana leo kama kuna mitindo ni kwa wanawake. Kama kuna fasheni, kama kuna kutembea vidole vinabadilishwa, kama kuna miondoko Singida na Dodoma, Singida na miondoko hiyo iko wapi? Yesu, jiepushe na maneno yasiyokuhusu, achana nayo. Mengine Biblia inasema kwamba hadithi za kizee zinawaharibu wasikiao, zinakuchafua bure. Yasiyokuhusu achana nayo, baki kwenye msingi wa neno la Mungu. Umeokolewa, kaa utulie. Mpaka kuna wanawake wanadiriki kuwa kinyume na wachungaji wao waliowaombea, mapepo yakawatoka, magonjwa yakatoka, shida zikaondoka. Leo wanageuka, wanaanza vita na wachungaji. Unakataa? Nani anakataa? Unakuta mwanamke yumo kanisani lakini yuko kinyume na mchungaji, ni kupepeta mdomo. Yaani nakwambia huyu mchungaji na yeye, yaani huyu naye ametuchosha. Amekuchosha mtu alikuombea mapepo yakakutoka. Hivi una akili timamu au? Hebu shika hivi. Alafu jiambie hivi zimo sawa sawa au? Unakuta mtu labda amekutana na mtu ambaye hata hajamtabikia, hata hajamuombea, wala hajafanya chochote, anadanganya danganya tu na maneno bure, anakubali kweli mchungaji wenu ni mwasi. Ameasi, amekwenda kunywa pombe. Ameasi, ameshika ukoni. Ameasi, amekwenda kupigana. Yaani mtu njemba imekula ugali imeshiba, inakuja kukutenganisha na mtumishi wa Mungu anayekesha kwa ajili ya roho yako. Naomba wanawake hizo tabia tuziache. Tumeletwa kwenye nyumba ya Mungu, tunza utakatifu. Yaani wanawake na wenyewe wamekuwa wasemaji. Yaani yuko kanisani ni mguu upande. Hakuna cha mguu sawa, wako mguu upande. Akiona kidogo tu, hata mchungaji mwenyewe alishakaasi. Ngoja mimi niende sasa nikatafuta ile dini inayoruhusu. Wanawake tuache. Kaa utulie. Injili tuliyohubiriwa na kina Moses Kulola sio hiyo. Injili tuliyohubiriwa na wazee wetu ni ya upendo, ni ya kutuonya, ni ya kututengeneza, ni ya kuturekebisha, ni ya kutuweka sawa ili siku moja tuione mbingu.
Mimi wengine nawaambia nenda ukalime. Uvivu unawasumbua. Anasubiri mtu na begi lake aende kula hela kwa sababu ya mimi ninasafiri. Ndio wanasababisha mpaka na nauli inapanda. Kwa unaposafiri wapiga debe wako wengi. Hata kwenye safari ya kwenda mbinguni wapiga debe wamo. Nakwambia hivi, wamo. Wanashindwa kuhubiri injili kwa wenye dhambi, wanakuja kuhubiri mtu ndani ya kanisa. Hiyo sio injili tuliyoitiwa. Tumeitwa tuhubiri injili ya kuwatoa watu kwa shetani na kuwaleta kwa Yesu. Sasa mtu anakuhubiri uko ndani ya kanisa, akutoe ndani ya kanisa, akuingize kwenye kanisa lingine. Hiyo ni injili tuliyoitiwa? Hatujaitiwa. Hata Yesu akasema, nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Sasa wewe tayari ulishafanyika mwanafunzi, anataka akutoe, akupeleke, akufanye kuwa nani? Wanawake hata hatuwazi. Biblia inasema tuwafanye mataifa kuwa wanafunzi. Sasa wewe tayari ni mwanafunzi wa Yesu, anataka kufanya kuwa nani? Wanawake na waasa, msikae kinyume na wachungaji, msiliharibu kanisa la Kristo, msiwe kinyume. Mienendo yetu na tabia zetu zirudi katika msingi wa neno la Mungu kama unavyoipasa injili yake Kristo Yesu. Haleluya. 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 Petro wa kwanza 3:1-6. Petro wa kwanza 3:1-6. Naomba usome pale. Petro wa kwanza 3:1 mpaka 6. Mwenendo na tabia za mwanamke.
Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao.
Wavutwe kwa nini?
Kwa mwenendo
Wavutwe kwa nini? Kumbe sisi tunatakiwa watu wavutwe, wanaokuja hata ndani ya kanisa, hata majirani wavutwe kwa mwenendo wa wetu wanawake tuliookoka. Watu hawataki kusema amina. Wavutwe kwa nini jamani? Wavutwe kwa mwenendo, kwa tabia, kwa muonekano, kwa ushuhuda, kwa mavazi ya heshima, kwa mapambo ya matendo mema. Endelea.
pasipo lile neno.
Pasipo, kumbe mwanamke ni mhubiri wa matendo kabla ya lile neno. Yaani kabla ya neno, mwenendo uvute, majirani washuhudie. Majibu ya huyu mwanamke, unawajibuje? Unajibuje unapoongea na baba? Unajibuje watoto wako? Unajibuje makanisani mle? Unaishije na wapendwa? Unafanyaje? Yaani mwenendo uvute kabla ya kuhubiri lile neno. Kuna wengine wana majibu, akikukabidhi moja yaani akikukabidhi hili, yaani huna hata la kurudia. Utajiwaza cha kumjibu, yaani hata ukioni. Na wengine wameokoka lakini midomo yao bado matusi yako kinywani. Ha? Yaani matusi, majibu mabaya hata kwa watakatifu. Akiulizwa amelirusha. Mpendwa, hii nguo yako basi ungeirefusha hapo kidogo, kwani nilinunulia wewe? Yaani nilikununulia. Yaani wewe uvae nguo ambayo inavuka mapaja imekuja mpaka huku juu. Hivi ni nini kinachowasumbua? Utafutaje? Wanatangaza masoko. Maafisa masoko wanatangaza. Yaani hao watu ni tamaa zinawasumbua.
Ni mili imekuwa na mzigo. Yaani watu wamekasirika, nasema huyu mkurugenzi ametoka wapi? Nimetoka kwenye ofisi ya Yesu. Kwani hayamo haya makanisani jamani? Unakuta wanawake wanaambukiza tabia hizo mpaka kwa watoto wao. Anatoka mama, anatoka binti, wote wanatangaza hali ya hatari. Tangazo, tangazo, tangazo. Kiama, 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 kiama. Yaani anatembea, anatangaza kiama duniani. Mpaka watu wanabaki wanakushangaa. Hapana, mwenendo na tabia katika nyumba ya Mungu wapendwa, lazima tuwe wa tofauti. Mwambie mwenzako lazima uwe wa tofauti. Jiambie mwenyewe lazima niwe wa tofauti. Lazima tuwe wa tofauti. Si ndio jamani? Tusijifananishe na dunia. Endelea pale mama.
Wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu.
Wakiutazama mwenendo wenu safi.
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje,
Kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje.
yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni.
Hebu sikiliza nikwambie, mtu anaweza akajipamba kwa nje akaonekana amependeza, lakini kama ndani ya moyo wake ni mbovu, kujipamba kwa nje hakutamsaidia chochote. Ndio maana Biblia inasema hivi, kuwe kwanza kuanzie utu wa ndani wa moyoni. Yaani kabla hujashughulika na ya nje, shughulika na ya moyoni, shughulika na utu wa ndani. Utu wa ndani ukawe sawasawa. Shughulika na utu kwanza wa ndani, bali kuwe utu wa ndani, kwa sababu ndani pakikaa sawa na nje patakaa sawa. Hey, watu wamenikasirikia sasa, nataka tusioge. Mimi sijasema usioge. Usipooga una pepo, maana pepo ni chafu. So wakati tunakemeaga pepo mchafu kwa jina la Yesu. Paulo anaeleza kuwe utu wa ndani, ina maana tunaanzia ndani ndio tunakuja nje. Yaani ndani pakiwa pasafi, utu wa ndani ukiwa sawa, yaani mambo ya nje hayawezi yakamsumbua huyo mwanamke. Lakini kama mtu amevalia dhahabu, amevalia sijui nini, vitu vya gharama vya thamani, lakini kama ndani ya moyo wake ni mbovu, yaani ile dhahabu haitamsaidia kubadilisha moyo wake. Ndio maana Biblia inasema uwe ni utu wa ndani, kuanzie ndani ya moyo.
Bali kuwe utu wa moyoni usioonekana
Kuwa utu wa moyoni usioonekana
katika mapambo yasiyoharibika,
katika mapambo yasiyoharibika.
yaani roho ya upole na utulivu,
Roho ya upole. Muulize mwenzako, wewe ni mpole au ni mkali? Haya ni mapambo ya mwanamke, roho ya upole, si ndio wapendwa? Roho ya upole
iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani,
Ndivyo walivyojipamba wanawake watakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usiseme mabaya na midomo yake isiseme hila. Midomo yetu isiseme hila. Hebu mwambie jirani yako, zuia ulimi wako na midomo yako isiseme hila. Mwambie zuia midomo yako isiseme hila, aache mabaya atende mema. Tunatakiwa kutajirika katika kutenda mema. Atafute amani aifuate, kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake husikiliza Maombi yao. Ndio maana wengine hata maombi unakuta kwa sababu ya maneno mengi na usengenyaji mwingi, hata maombi hayajibiwi. Anaongea, anasengenya, anasengenya, anaingia kwenye maombi. Au anatoka kwenye maombi, anaanza kupepeta mdomo. Maandiko yako pale pale, macho ya Bwana yanawaelekea wenye haki na masikio yake husikiliza maombi yao, lakini watenda mabaya uso wa Bwana uko juu yao. Kwa hiyo zuia ulimi wako. Sasa mwenendo wako ukoje katika nyumba ya Mungu? Wanawake wengi leo sana wamehusika sana katika uharibifu na kulivunja kanisa kwa njia ya mambo yafuatayo. Wanawake leo wengi, au mwenendo wako ukoje katika nyumba ya Mungu? Wanawake wengi leo wamehusika sana katika uharibifu na kulivunja kanisa. Wamehusika katika uharibifu na kulivunja kanisa kwa njia ya moja, tabia zao zisizofaa. Tabia zisizofaa. Mbili, maneno ya uchonganishi. Yaani watu wamekuwa wachonganishi. Anabeba maneno huku, anatoa, anapeleka huku, anatoa, anapeleka pale, anatoa, anapeleka pale kwa yule. Yaani anaeneza eneza tu maneno, anapanda panda tu misumu huko. Yaani yeye ni misumu, yuko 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 yuko. Lakini pia wanaliharibu kanisa kwa njia ya ushauri mbaya. Ushauri mbaya. Anawashauri vijana, anashauri mabinti, anashauri hivi, anashauri hivi. Nataka nikwambie mwanamke, hata kama ni mtu atakuijia nataka ushauri, mshauri vyema. Usimpoteze. Kuna wengine wanapoteza mpaka waume zao. Anaona mume wake ana huduma nzuri kanisani. Niliwahi kuona mama mmoja, mume wake alikuwa ana huduma nzuri sana kanisani, anatoa, wakitangaza mchango wanatoa. Akitoka pale nyumbani, akifika nyumbani mwanamke anaunguruma. Hivi wewe siku hizi kanisani ndio mambo yote, kila kitu ni wewe, unajifanya kimbelembele. Anaanza kupiga vita ile huduma ya mume wake. Wakisema tu mchango, bado ninunulie nguo. Yaani kila kitu ni wewe. Yaani wewe ni wewe. Anamgombeza yule baba kule nyumbani. Mimi sikujua kama mawazo yangu sikukaa nifikirie kwamba kumbe hata wanawake ni wakali, wanafukuza waume zao nyumbani. Yaani sikukaa nijue. Abe? Abe? Yaani sikukaa nijue kwamba mwanamke anaweza akacharuka mpaka baba akaenda kutembea kwanza, ili akute hali ya hewa nyumbani imetulia. Sikuwa najua. Lakini baadaye nikaja najua, nikafahamu. Nilikuwa nahubiri kanisa moja, Mungu alikuwa amenipa ujumbe fulani. Nimehubiri, nimehubiri, nihubiri. Nikaona mama mmoja analia. Alikuwa analia kama anaomboleza. Nikasema ni mama mzima analia, ana shida gani? Asikufuatilia. Namaliza tu kuhubiri, kabla hatujaenda kwenye chumba cha mchungaji, yule baba akanifuata na karibia kwenye mlango, akasema, mama, Mungu akubariki sana. Yaani mama, ukiona hapa nina mateso. Una mateso gani baba? Huyu mwanamke ananiweka kibano. Yaani nilishtuka nikasema mimi najua wana misuli, wana nguvu, mwanamke anaweza kuogopa na kamwili kake kadogo. Kumbe hakuna lolote, anaweza kuwa na kamwili kadogo, lakini ile sauti inatimua mtu nyumbani. Yaani baba alieleza mpaka nikashangaa. Unaelewa eh? Usihusike katika kufanya uharibifu wa kulivuruga kanisa kwa njia yeyote. Usiwavuruge watu. Mwingine unakuta amepagawa na maroho ya kuhama ndani ya kanisa. Badala ahame peke yake, maana yamemshinda yeye, anaanza kushawishi na wengine. Anaanza kuwashawishi, twendeni huku. Yaani nakwambia, twendeni. Unashangaa huyu mwanamke mama fulani ametimuka kanisani, ameondoka na kundi. Usiliharibu kundi la Bwana. Hamna. Nasema usiliharibu kundi la Bwana. Kama unahama, ondoka mwenyewe, usishawishi mtu yeyote. Nenda peke yako kama yamekushinda, Haya, ushauri mbaya. Leo watu wanahusika katika ushauri, wanashauri vibaya, anafanya yani unamshaurije hata mume wako? Sasa yule baba alikuwa anamwambia yule baba akaenda, mwanamke akitaka kumtumikia Mungu, mwanaume atoa, alikuwa na huduma ya utoaji, mwanamke anang'aka. Haikwenda hatua chache, yule baba aliacha ile huduma. Alipoacha huduma katika nyumba ya Mungu, wakaenda, yule baba akarudi nyuma. Aliporudi nyuma sasa, unajua mtu akisharudi nyuma, ile fedha sasa ilianza kwenda. Akaanza kulalamika, hey, akaanza kulia. Ukiona mume wako anajikita kumtumikia Mungu, mtie moyo, usiwe na wivu, mtie moyo, muombee, mtie moyo. Wengine ni wa roho ya chuki tu na mawivu. Kwani anatoa, ameninunulia kitenge, anaweza asitoe na kitenge asikununulie. Sio unatosheka basi na wewe na mavitenge hayo, wewe utakwenda nayo wapi? Kuna watu nao hawatoshekaji. Ana mavitenge sanduku zima, lakini bado anataka mtelezo, anataka sijui shangazi kaja, anataka saa sita utanikoma nayo, sijui saa ngapi. Yaani vyote kwenye mwili wako mmoja. Hujui hata kumbariki mwingine. Nataka tumalizie, muda wako umeisha. Mwanamke wengine wanaharibu kanisa katika kuiga mitindo ya kidunia. Kuiga. Watu wanaiga mitindo ya kidunia. Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari ule wa 15 mpaka ule wa 17. Biblia inasema hivi: msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Msipende dunia wanawake. Maana mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kwa sababu kila kilichomo duniani kuna mambo matatu. Kuna tamaa ya mwili. Ndio maana unaona watu wanatembea uchi. Kuna tamaa ya mwili, kuna tamaa ya macho imo duniani, na kuna kiburi cha uzima. Na mtu akiwa na hayo, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Tusipende dunia wanawake, inapita. Usiige mambo ya kidunia, usiige mambo ya kumkosea Mungu, usiige mambo yasiyokwenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Achana nayo kuiga. Haleluya. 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 Mwenendo na tabia, hakikisha unakuwa ushuhuda, hakikisha unasomeka. Leo unakuwa na hivi sasa hivi tumekuwa na sherehe nyingi, mara kitchen party, kitchen, sherehe ya wapi? Ya jikoni au ya wapi? Kitchen kwani ni nini? Si ni jikoni? Ni jiko eh? Haya, na yenyewe mara send off, harusi, yaani huko kote ukumbini, na kila sherehe ina nguo yake. Yaani mpaka tabia watoto zinaharibika. Kwa hiyo tuchukue mfano wa tabia za bibi harusi akiwa ndani ya shela. Mtu akiwa ndani ya shela kama ameokoka. Na shela jamani, tuwavalishe zenye heshima. Wanawake chonde chonde, tuwavalishe watoto nguo zenye heshima. Usimpandikizie maroho. Usiwapandie maroho. Hapa Heshima ya kumstahi maumbo yake au viungo vyake au mwili wake. Kwa hiyo ndio maana kama mtu amevaa kwa nidhamu na heshima, huwezi kukuta anafanya yasiyompasa wakati ana bwana harusi pembeni. Mtu yuko ndani ya shera, huwezi kukuta anafanya vituko vituko, si ndio? Wakati akiangalia kushoto kwake, bwana harusi yuko pale, haiwezekani. Sasa mwanamke, leo tuna bwana harusi Kristo, tunatembea naye katika ulimwengu huu. Kwa hiyo hebu tuwe na vazi maalumu la tofauti na watu wote. Bibi harusi ukumbini anakuwa na vazi maalum la tofauti, kanisani anakuwa na shela safi. Ndio maana hata Rebeka kabla hajakutana na Isaka alivikwa mavazi maalumu, anakwenda kukutana naye. Na sisi wanawake tumevikwa vazi la utakatifu, tumevikwa mavazi ya wokovu. Wakati tukiwa hapa na uchumba na Bwana Yesu, kabla hatujakutana naye tumevikwa utakatifu, tuutunze mpaka tutakapokutana naye. Amen. Nisome andiko la mwisho hata kama sitalisema, na halafu tuombe Mungu. Kitabu cha Mwanzo 24 ule mstari wa 51 mpaka wa 54. Halafu nasoma wa 65, tutakuwa tunaishia pale, muda wetu umeenda. Mwanzo sura 24 mstari ule wa 51. Umefika?
Mwanzo 24.
Mwanzo sura ya 24 mstari wa 51 mpaka wa 54.
Tazama, huyo Rebeka yuko mbele yako, umchukue ukaende zako, awe mke wa mwana wa bwana wako, kama alivyosema Bwana.
Aha. Ndio. Aha.
Ikawa watumishi wa Ibrahimu aliposikia maneno hayo, akainama hata nchi mbele za Bwana. Kisha huyo mtumishi akatoa vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi, akampa Rebeka, na vitu vya thamani akampa nduguye na mamaye pia.
Vya dhahabu, vya fedha. Aha. Aha. Ndio. Sawa.
Wakala wakanywa, yeye na watu waliokuwa pamoja naye, nao wakakaa usiku. Wakaondoka asubuhi, naye akasema, nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu.
65. Mstari wa 65 hapo.
Akamwambia mtumishi, ni nani mtu huyu ajaye kondeni kutulaki?
Ndio.
Mtumishi akasema, huyu ndiye bwana wangu. Basi akatwaa shela yake akajifunika.
Akatoa shela yake, anakwenda kukutana na bwana harusi. Sikiliza, hakuna mtu anayekwenda kuolewa akaolewa kikweli akaenda kiholela bila maandalizi. Unanielewa? Ijapokuwa najua wengine hapa mlipitishwa njia za panya. Umeenda kisimani huko huko mbele kwa mbele wanasubiri maji, umeacha ndoo kwa jirani, nipelekeeni nipelekeeni hii ndoo nyumbani. Umeshaenda. Ulikuwa umetuma wengine, ulikuwa umetuma sokoni kwenda kununua mboga au nyanya au dagaa, ukakutana na huyo huyo mbele kwa mbele akakuzidi akili, ukaenda huku wanasubiri mboga, wewe umeshaenda kuolewa mwenzetu. Haijalishi hata kama uliolewa kwa vipi, ulishaolewa. Sana sana mshauri mfanye sherehe na nyie angalau na wewe uvae shela. Hivi unajua kuna mavazi mengine huwezi kulivaa kienyeji. Sijawahi kuona mtu amevaa shela anakwenda ofisini. Sijawahi kumuona mtu anavaa shela anakwenda harusi, anasafiri. Ila juzi juzi hapa nilipata kituko kimoja, nilicheka sana. Kulikuwa na harusi Mwanza huko mahali fulani anaabudu kijana wangu. Sasa walipomaliza wakaenda kupumzika sehemu moja wanaita Nyegezi, kwa wenyeji wa Mwanza watanielewa. Sasa siku hiyo wanatoka kule Nyegezi, tukapigiwa simu, akanipigia mka mwana wangu, tulicheka mno. Akasema yule bibi harusi wakati wanatoka mle walipokuwa wamepumzika, anataka sijui ampeleke kwao, badala waende wavalie shela kwao kule, jamaa akapiga suti mwanaume, sijui kama hazimtoshi vile, msielewi, na mwanamke na yeye akapiga shela. Wanafika kwenye soko la pale, ile stage ya zamani pale, wenyeji wa Mwanza panaitwa Tanganyika pale pale pale. Wamefika pale watu wanacheka, jamaa ana suti na mwanamke ana shela, hawana mbavu. Yaani walianza kucheka. Sasa kilichosaidia yule baba akampigia dada yake mmoja, walikuwa wanakuja maeneo ya Kisesa, akamwambia tunakuja na wifi yako ametinga Watu walicheka kama amevaa shela, nenda kaivua mara moja. Kwa hiyo kabidi aivulie pale stendi. Akanani. Sasa nasema hivi, huwezi kukuta mtu amevaa shela kienyeji kienyeji, ni vazi maalum. Sasa hata kama ulikuwa umeenda kununua mboga ukapitilizia huko, mpendwa anasema hivi, mshauri mfanye sherehe, mbariki na wewe uvae shela. Usio unaitazamia Radio Tanzania, usio unaiangalia TBC, na wewe uivae na wewe tukuimbie na mbele. Simama juu. Mwenendo wa mwanamke, mwenendo na tabia ya mwanamke katika nyumba ya Mungu. Leo tabia za wanawake zinakuwa kero, kanisa linaharibika. Hebu turudi kwenye msingi. Kwa dakika moja jiombee, wakati nikimuita makamu mkurugenzi aweze kumshukuru Mungu, wakati wa katibu atakuwa anakuja. Karibu. Hebu jiombee mwenendo wako na tabia yako. Wakati mwingine mnakuwa wasengenyaji mpaka mnalivuruga kanisa. Hapana, turudi katika msingi wa neno la Mungu. Mungu wa mbinguni atubariki sana.
Basi tufunike macho yetu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Baba kwa ajili ya neno zuri ambalo umetufundisha jioni ya leo. Tunasema asante, maana hilo ndio umeona lilihitajika katikati ya wamama hawa, na kila mmoja Bwana naamini amefurahia, kila mmoja amepokea kulingana na jinsi anavyoishi yeye pamoja na familia yake. Baba, naamini kila mmoja sasa ataenda kurekebisha maisha yake, ataenda kurekebisha vaa yake, ataenda kurekebisha lolote lile ambalo Mungu ameliona na amelisikia na akaona haendani nalo. Baba ataenda kutengeneza. Asante kwa ajili ya wote waliosikia maneno haya. Naomba maneno haya Bwana tukayachukue na tukayaweke kwenye utendaji. Na kushukuru Baba katika haya machache nikisema asante, ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki. Karibu katibu.
Amen. Asante kwa neno mama, Mungu akubariki.